Yake inasonga mingi, lakini body iko sawa, mpaka hiyo mafog light ziko sawa, unaona?
Body iko sawa, lakini mileage ile imekwenda.
Mpaka hata hiyo mafog light ukimpigia ukimfly tap,
Inapiga inafanya vizuri sana hiyo.
Horn iko sawa, lakini sasa hiyo ni type ingine. Nilizaa msichana na aonwi, ni mtume wapi? Wanajaliana, mama anapigia dada, mama yake anapigia shosho, So niko na msichana.
Kana kwamba amekwama. Mtu anakubali kuolewa wakati mbegu ishaisha. Hii sio kuoa ni kwamba unataka uwe na familia, uwe na watoto, mamako aone wajukuu.
Yenyewe.
Naam.
Lakini sasa mtu anakuja kwako mbegu ishaisha. Sasa anakusaidia na kipi? Msichana anakuja kwako siku moja anaacha chupi. Mwingine anafika anaacha viatu.
Wanafanyanga hivyo.
Ndo yule mwingine akija apate kwamba hii nafasi imefungwa.
Ndio hiyo.
Ishakufanyikia?
Wacha mimi naseme.
Asante sana ndugu yangu, acha nisukume hapo kidogo. Unaona kama msichana amekuja kukuvisit, anakuja tena kwa heshima. Siku yenye ataenda kwao, atakuwa anaacha viatu, atakuwa anaacha zile mavazi za ndani, atakuwa anaacha hizi ma earrings.
Naacha chupi, sindilia, hereni.
Wanaachanga hizo vitu. Wanaachanga hizo vitu kama wanajua hakuna mtu mwenye atakuwa anakuja tena akishaondoka.
Akishaondoka.
Unaona? So wanaachanga hizo vitu kama wanajua mimi ndio nitarudi hapo kwa hiyo nyumba. Na unafanya hivyo unamwestia huyu kijana saa. Unaona?
Alishamaliza shughuli, nenda.
Saa inayoma tena. Anakuharakisha na saa na unajua time inaenda. Anafanya hivyo nyakati pia zinaenda
Na huyu ni mtu ambaye amekutafuta kwa karibu labda miezi kadhaa.
kwa muda mzuri sana. Sasa
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.
Sasa
Kaka zangu, karibuni kwenye awamu ya pili sasa.
naam.
Kaka, ulikuwa unasema kuna issue ya sijui ziko aina tofauti tofauti ya ndoa sijui gani. Labda tukamilishie mjadala huo kabla tuingie, kuna list hapa hivi inaonyesha vile vitu ambavyo maisha ya mwanamke anavyopitia kabla ya kubali kabisa kabisa sasa yeye anataka kuolewa.
Yes.
Na unajua wakati fulani mtu anakubali kuolewa wakati mbegu ishaisha. Hii sio kuoa ni kwamba unataka uwe na familia, uwe na watoto, mamako aone wajukuu.
Yenyewe.
Naam.
Lakini sasa mtu anakuja kwako mbegu ishaisha. Sasa anakusaidia na kipi?
Oh, hiyo ina depend.
Haya, tumalizie masuala ya awamu za ndoa.
Ina depend. Okay. Oh, sababu nilikuwa nasema kuna tofauti.
Naam.
Kuna vile imegawagawa, iko tofauti. Unajua hizi vidole zangu vile unaziona ni tano na hii pia ni tano. Na kila moja iko na kazi yake. Unaona?
Naam, naam.
So hata hii dunia ndio unaona dunia ni moja, kuna makabila ngapi?
Nyingi sana bana.
Na hii town, hata ukiona hii town penye tuko hapa, hata kama hapa si tuko watatu. Huyu anatoka sehemu zake, wewe unatoka sehemu zako, mimi natoka sehemu zangu. So ndio nasema hiyo type ya kuoleka iko tofauti. Kuna ile type ya kwanza, ile ya kitambo, wazazi walikuwa naona kama umefika muda wa kuoa kijana, msichana, umefika muda wa kuoleka.
Kuolewa.
Unasikia sasa mzazi anasumbuka, nilizaa msichana na aonwi, ni mtume wapi? Wanajaliana, mama anapigia dada, mama yake anapigia shosho, So niko na msichana.
Kana kwamba amekwama.
Kijana fulani akitoka tu ukienda mjini, ukitoka mjini umeenda village, Wakati umeenda kuona tu, umeenda tu unasikia tu umetoka Nairobi, umetoka Mombasa, inabidi kutumia msichana ende usalimie ule mge, yani waone mta act aje. Hiyo ni kitambo, hiyo ni ya kwanza. La pili, kuna ile kuoa kijana mwenyewe ameshapata kazi yake anafanya, Sasa naona eri akuwe na mke. Juu ukiangalia sasa hii dunia sasa tukisema sasa ya saa hizi vitu ziko mingi. Unaweza taka msaidizi kwa nyumba, mnakaa naye mnajadiliana mawazo nini, mpango ya program ya vitu zako, unaweza linda na aje kukaa na familia yako karibu. Hiyo type ingine umejiamulia we mwenyewe unajitafutia. So ni vile tu kwa bahati mbaya unaweza kuenda kujitafutia kwa unajitafutia kwa mgogo ule ambao ametembea, amechoka, asimami, hana msimamo, aeleweki huyu mtu. Sasa wewe umefikiria umeangukia jungua, umeona amevaa ako sawa, mapua naye ndiye hajatoboa, lakini ako sawa,
Katufunza yeye.
Ndio.
lakini hawezi ishi na wewe.
Yaani kumaanisha kama ni gari tunasema mileage.
Mileage yake inasonga mingi, lakini body iko sawa mpaka hiyo fog light iko sawa, unaona?
Body iko sawa, lakini mileage nayo imekwenda.
Mpaka hata hiyo ma fog light ukimpigia ukimfly tap,
Inapiga. Inafanya vizuri sana.
Horn iko sawa, lakini sasa hiyo ni type ingine. Ya tatu, kuna sasa ule ambao ametosheka sasa, msichana ametosheka na penye ako, ametosheka.
Yeye ameridhika, yuko sawa.
Umejua kitu, ametosheka. Juu mimi tangu nianze kukua hivi mpaka niifike hapa, umejua nimeleleka kwa maisha ya kijiji, eh? Ile maisha ya mjini, unaona?
Na mjini pia.
So nimebalance balance, na kuna vitu nilikuwa naona hapo awali, lakini sasa hii kuna mabadiliko. Unajua wasichana, watoto wote walikuwa wanalala kwa hii vitu imewekwa majaketi hizi za kitambo, ngozi ya ng'ombe.
Magunia.
Mjaluo ngozi ya ng'ombe ilikuwa wakichinja ng'ombe, ngozi ya mbuzi wanaweka hapo. Sasa msichana ametosheka, maana akienda kutembelea kijana atapata kijana amejikakamua, ako na kamatres kake hapo. Kuna kakitanda hata kama ni sio ile ya kununulia, amepiga piga hizo mamiti. Unaona? Sasa analala juu. Unaona hiyo ni advantage. Akienda hapo mara moja, next time anasema hii ni nyumba yangu. Juu amejitafutia. Unaona? Hiyo ni ya tatu. Ya nne, penye huko umefanya kazi, unataka kuongezwa cheo, unaona? Ama uko kwenye kwa kanisa lingine, unataka kupewa cheo, unafaa na pasta, unafaa na nini? Kuna kitaratibu inafaa ifuatwe about marriage. Ni kitaratibu yake, unatafuta msichana ambaye umeshaamua unaweza kaa na yeye. Watu wa kanisa wanaweza kukupatia, marafiki zako wanaweza kukupatia, nyumbani unaweza tolewa msichana juu wanataka upate hiyo uendelee kuwa juu.
Summarize mbio mbio.
So unaoa sababu ya kuna kitu iko mbele yako inafaa ugraduate, vitu kama hizo. Ndio unaona sasa mtu analetewa msichana ati anti yako alikuletea msichana hatujui tabia zake. Unaona? Anakuletea mtu aongee kumbe ni mwizi. Anakuletea mtu aongee kumbe ni mchawi.
Kuna
Na hujazoea hizo vitu. So unaona inalazimishwa muongeleshane kidogo, wanapanga harusi. Hii harusi pia we pia unapata utumiki sana. Unaona?
Kaka, mimi nimeweza kukupata sana. Kaka amezingatia sana niseme aina tofauti tofauti za ndoa.
Kuhusu aina ya Ndoa.
Yeah? Mimi kuna kitu kingine natumai kama sio sisi sote, asilimia kubwa tulipo hapa hivi watatu tumepitia kitu hiki.
Ndio.
Marking territory. Msichana anakuja kwako siku moja anaacha chupi. Mwingine anafika anaacha viatu.
Wanafanyanga hivyo.
Ndo yule mwingine akija apate kwamba hii nafasi imefungwa.
Ndio hiyo.
Ishakufanyikia?
Wacha mimi niseme.
Asante sana ndugu yangu, wacha nisukume hapo kidogo. Unaona kama msichana amekuja kukuvisit, anakuja tena kwa heshima. Siku yenye ataenda kwao, atakuwa anaacha viatu, atakuwa anaacha zile mavazi za ndani, atakuwa anaacha hizi ma earrings.
Anaacha chupi, sindilia, hereni.
Wanaachanga hizo vitu. Wanaachanga hizo vitu kama wanajua hakuna mtu mwenye atakuwa anakuja tena akishaondoka.
Akishaondoka.
Unaona? So wanaachanga hizo vitu kama wanajua mimi ndio nitarudi hapo kwa hiyo nyumba. Na unafanya hivyo unamwestia huyu kijana saa. Unaona?
Alishamaliza shughuli, nenda.
Saa inayoma tena. Anakuharakisha na saa na unajua time inaenda. Anafanya hivyo, nyakati pia zinaenda.
Na huyu ni mtu ambaye amekutafuta kwa karibu labda miezi kadhaa.
Kwa muda mzuri sana. Sasa utaona kama msichana kama huyo anaharibu time yake. Anaharibu time yake juu kuna nafasi yenye anafaa achukue kwa hiyo saa, lakini anatupa masaa zake. Sasa utapata kama ashazaa na kumbe alikuwa anatupa masaa zake. Utapata kama ameshapoteza shape, ameshapoteza vitu mingi, masura pia zimekuja zikabanjika. So vitu kama hizo zinakuanga ndugu yangu. Sasa utaona kama mtoto msichana alikuwa mrembo kabisa, ingali bado alikuwa ndio anatoka chini. Sasa utaona venye hataki kuolewa, utaona kama time inaenda kabisa, sasa anakuwa ule mzee kabisa, mshosho sana.
Amepoteza msichana.
Amepoteza usichana wake.
Sura ya msichana imepotea.
Ndio sasa anataka kuja kuoleka.
Ndio sasa anataka kuja kuoleka.
Tumeingia hapo. Usiongeze zaidi.
Asante.
Niko na list hapa hivi. Inasema kwamba msichana akiwa katika umri wake wa miaka 10 Anasema mimi nataka kuwa sister, sitaki kuolewa. Unataka kuja kuwa nini? Sasa wengine tunasema rubani, daktari, nini. Sasa kuna wale wasichana wanasema nataka kuwa sister yani. Unajua, atakuja kwenye sisterhood. Alafu inafikia miaka 18 anasema I don't date broke men.
Ameanza.
I don't date broke men.
Broke men.
Bora mihela. Alafu anapata hao wenye pesa sawa. 20 years. Okay, sasa they don't date broke men. They don't date ugly guys. Sasa lazima ukuwe handsome na pesa pia lazima ufanyeje?
Ukuwe nayo.
Ukuwe nayo. Anapata hapo kwa handsome, akifika miaka 24 anapachikwa mimba. Lakini huyo handsome hatamuoa. Anampachika mimba. Miaka 25 baada ya mwaka anajifungua. Anasema my child my everything. My child my everything.
Ametosheka.
Yeah? Akifika umri wa miaka 27 anasema I love the woman I'm becoming. Anajiona kama Miss Independent. Kumbuka kitu hapa hivi. Mwanamke akishajifungua mtoto ni ngumu sana. Najua kuna wale wanaume ambao ni rahisi sana akamchukua mwanamke na mtoto wa ni kujikaza, lakini ni ngumu.
Pia ni kujikaza tu.
Sasa unaelewa kwa nini my child my everything? Kwa sababu wakati huo wale watu hawakuoni walivyokuwa wanakuo.
Yes.
Lakini sasa kwa saa hii unaona kaka.
Unaelewa? Wacha tuendelee tu kaka, nimalize hii list, yeah? I love the woman I'm becoming. 29 years anasema men are good though we don't fall in the right hands. Anaanza kuaccept. Kitambo alikuwa anaita men dogs.
Yes.
Lakini anakuja kuaccept, men are good.
Lazima.
Ni sisi ndio labda tuanguke kwa mikono mizuri. 30. Third floor sasa.
30 years.
Third floor inaingia. Anasema we don't go for appearance. We need peace and stability. Kumbuka hapo nyuma alisema we don't date
Ugly women.
ugly men.
Ugly men, I'm sorry.
Alisema we don't date ugly men. Sasa hapa kwenye 30 years anasema we don't go for appearance. We need peace and stability. Ye bora tu kuna amani. Kuja na hiyo sura yako personal. Bora kuna amani. 32. Only a mature man can love you the way you are. Si unajua msichana naye akishafika third floor ule usichana unaanza kupotea.
Ule wa
Sasa anaanza kusema ati only a mature man can love you the way you are. Haya, tunaelekea katika ule miaka 35. Sasa hapo ndipo patanisho. Hello Gideon Ghost. Anapiga simu kwenye redio. Anatafuta patanisho sasa, sio? Pale kwenye patanisho anasema ni sijui Brenda from Rongai, a mother of two, natafuta bwana atanioa, ananipenda na ananionyesha mapenzi na watoto wangu wawili.
Amewacha wangapi?
Please help.
Kitamba fike redioni akipiga simu amewacha wangapi?
Alafu sikia, anasema kwamba anasema please, please help. Yaani msaidie, yaani anaomba usaidizi sasa.
Kitambo hakuwa naomba, sasa sasa naomba.
Aya, ikifika miaka 40, fourth floor. Nikipata mtu tu hata kama hana kitu, bora tu ako na nyumba na kuamilia. Yaani sasa anapiga story kwa washikaji wake, kwa mashoga zake. Yeah, yaani bora akipata tu mtu hata kama hana kitu, yaani bora na nyumba anakuamilia. 42. Anatafuta pastor. Hello pastor, nataka nyota ya ndoa, niombee please.
Niombe.
Nyota ya ndoa.
Hiyo ni umri hapo.
Alafu pastor anamwambia, oh, hauna nyota dada. Wewe ushapoteza muda wako, hauna nyota. Waona? So
Nikitaka kuongezea hiyo ya tatu ya mwisho. Umejua sio msichana peke yake, hata kijana ako na hiyo shida. Wakati ilikuwa inafaa awe na ile nguvu zake na ile uzuri yake, akitafuta msichana, alipoteza hapo nyuma, alizubaa. Kwa Kijaluo, wacha, kwa lugha yetu kwa Kijaluo tunasema
Okay,
off, nini?
Lakini
Yani umekuwa mpaka ukakomaa, ukaanza kuharibika. Unaona? Ndio msichana watu amezaa, msichana tu ule bado hajazaa, lakini once tu amezaa anachange, anabadilika na kuwa mama.
Sasa
Yes.
Juu saa hiyo matiti ilianguka, mwili imeharibika kidogo.
Matiti hayasomi saa 6 sasa.
Kuzaa kuna level inapeleka mtu. Na mwanaume pia wakati uko na msichana kwa nyumba yako, sasa mtu amezaa, juu umepea mtu mimba ambaka wakati amezaa ukaanza kulisha, haukai kijana. Ndio maana tunaambiwa youth,
Nao
Sasa
ila kaka, kuna tofauti kidogo, nakupa nafasi. Ila kuna tofauti kidogo. Ukilinganisha kati ya mwanamume na mwanamke. Unajua mwanamume ana siku nyingi sana, hata miaka 50 60.
Yeah, bado ni kijana.
Ina maana msichana ni yule ambaye akijilinganisha Msichana akijilinganisha na mvulana atakuja kuumia pakubwa sana. Kuna vitu mimi siwezi nikabishana na mtoto wa kike. Kwa mfano, mambo ya kihela, mambo ya development, mambo ya ukuzi, jinsi anavyojilinganisha, siwezi kupigana naye kwa sababu yeye anaweza enda kwa mwanamume yoyote katika usichana wake akapata vile vitu. Hivyo mimi siwezi bishana naye huko. Lakini hapa kwenye miaka tunashukuru tena Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Kila mtu amshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi alivyomuumba. Kwa hivyo sisi wanaume hata miaka 60 bora una mpunga, mpunga anamaanisha hela. Bora unao, unaweza ukampata mdada. Utampata mdada. Ila wewe msichana ambao utakuwa umekomaa umeisha hivyo, nani atataka kuoa? Manake watu wengi wanataka aoe apate familia.
Ndio.
Kwa hivyo hata kwa mvulana hata akikawia ndio sio sawa, lakini angalau yeye bado kuna window ndefu sana. Kuna window ndefu sana ya kuweza kupata mwanamke. Lakini kikubwa hapa hivi ni kipi ambacho hufanya familia inatengenezwa? Ni yule mwanamke kuja kwa nyumba ya mwanamume. Unaelewa?
Ndio.
Na kitambo upate labda mwanamume kaamua kukaa peke yake, huwezi ukajua sababu. Unajua kuna vitu vingi vinafanyika gizani.
Ndio nilikuwa nakuelekeza hapo. Kuna sababu hiyo muda inafika mpaka mtu anashindwa kupata mshikaji wake.
Yes.
Unaona? Kwa msichana maybe hapo awali wakati alikuwa mtoto kuna kitu alifanyiwa na mwanaume hakutarajia. Sasa akisikia tu jina mwanaume, akisikia mambo ya mtu, unaona ana feel akae tu peke yake.
Lakini ni asilimia ndogo kaka. Wacha kuwatetea wasichana.
Wako wengi, wasai wako wengi.
Hapana. Wacha kuwatetea ndugu yangu.
Wacha nataka kuzungumza kidogo, nisiite jina ya mtu.
Hawa wasichana mimi sikubaliani nawe.
Kuna msichana mahali tulienda sehemu tulikuwa na safari, sijui ilikuwa mambo ya harusi ili
Naelewa kuna mtu labda alikuja akabakwa, najua vitu kama hivyo. Labda mtu alibakwa, alifanywa nini. Lakini ni asilimia ndogo.
yes.
Hiyo ni asilimia ndogo. Tuzungumzie asilimia kubwa hii ya wasichana. Sawa, you are right in your own way.
Sasa hawezi hitaji mwanaume, sasa amechelewa.
Ni sawa, lakini
Sasa inafika wakati anaambiwa ukitaka kufanya hii itabidi ukae na mwanaume kama bwana yako. Ndio inafika wakati anasema bora ni mwanaume, nimuite tu bwana yangu. Unaona? Maybe hakuna pesa yake na anataka kujenga, na kuna kimila ya kujenga, huwezi jenga nyumba peke yako ukiwa mtu mmoja.
Newton, wewe unasemaje?
Sasa ndugu yangu, naona hapo tukiangalia point number 1, alikuwa anasema ako na umri 10 lakini anataka akue sister. Tukikompare na hizi vitu utaona kama bado yeye angali alikuwa mdogo, anataka akue sister. Hajaona vitu vingi, hajaona vitu vingi mno. So ikafika point number 2, ako na 18 years old. So anaona vitu za dunia. Ile mapenzi sasa ya kiolea.
Don't date broke men.
Hiyo sasa point number 2. So utapata kama kijana hataki kuoa ama inalingana anataka kuoa lakini kulingana mahali msichana ametokea. Saa zingine walikuwa na vitu makisirani mingi, vitu kama hizo. Unaona alikuwa msichana mwenye ametokea upande mwingine, ako na mambo mengi sana. Sasa nuksi.
Nuksi. Ni mtu wa nuksi.
Sasa unaona kama mvulana haizi kuwa na huyo msichana kulingana na tabia ya msichana. Saa zingine unapata, saa zingine wavulana wenye hawajawahi kushika mkono ya wasichana wapeleke kwa nyumba akuwe na bibi, atasikia story tofauti tofauti.
Tabia ya msichana mwenyewe.
Mimi niko na bibi lakini bibi ananisumbua. Atasikia bibi alichukua maji akanimwagilia kwa mgongo, kwa upande private hizo. So utaona kama atakuwa anavumilia kwa kuchukua msichana akuwe nayo hapa kwa nyumba kwa haraka kwa ajili ya hizo vitu anasikia.
Maanake anaogopa tabia za wanawake wasija wakawa ni maasidi, labda ndio kifo chake huenda kikatokea na huyo mwanamke ambaye anafanyaje, anamuoa.
Anaogopa tabia. Ndio.
Sawa, ila nyote mpo sawa ndio, ila kwa yale ambayo umeyanena ni kwa asilimia ndogo, ila generally mimi nasema kuna shida ya kizazi. Kitambo masuala ya kuoa na kuoa ndivyo hivyo basi, wazazi walikuwa wanatizama kwa kina msichana vipi, mvulana vipi, inakuwa kitu kimoja.
Wanaungana wanakuwa kitu kimoja.
Na kabla uweze kuoa, hulka yako, behavior yako imeweza ikaangaliwa sana, familia yako imesitirika.
Yes. Ndio.
Ila kwa sasa hivi tunavyozungumza, tuna wale watu ambao tunawaita Generation Z. Hao watoto wanasumbua sana.
Yeah. New generation ya saa hii.
Hii generation ya saizi, ndugu yangu, Kwa wale ambao hatujaoa, kwa mfano kama mimi, tunapata wasiwasi sana kwa sababu labda kwa kweli unataka, ila hawa ni watu ambao they cannot settle, live a lonely relationship. Hata kidogo tu mweke mtu hapa concentrate on one thing kwa dakika 10 peke yake ni ngumu. Alafu unajua ni watu ambao wanapenda vitu vya rahisi rahisi, pesa ya haraka, mafanikio ya haraka, yani vitu ambavyo vinakuja mbio mbio. Naona muda umesalia kama dakika 2. Najua bado kuna mengi ambayo tunataka tuweze kuyazungumza.
Nikifungia tu hapo kidogo tu kabla ukate. Kidogo tu nasema hii kitu inaleta hii maneno, wazazi penye watu tumetoka. Wazazi watuweke karibu, watushike mkono kwa vijana pamoja na makanisa, watu wafunzane about kuoleka.
Masuala ya ndoa.
Vile hii maneno inaenda. Hii generation, hii third generation inasumbua kwa youth saa hii. Inasumbua sana. So wazazi
wewe angalia, unapata mtoto kwenye shule ya msingi. Kwa mfano saizi tuanze kuchukua hesabu ya wasichana bikra kwenye shule ya upili. Tuingie any high school hata hapa around. Tuanze kuchukua kama kuna test ya kufanya, let's say virginity test kwa mfano. Tujaribu kufanya. Tukiingia high school moja sasa hivi.
Tukiingia high school
kuna uwezekano wa kupata asilimia tayari washapoteza ubikira wao. Tuambiane ukweli.
Oh, ndugu.
Naona muda umekimbia. Wacha tuzo katizi hapo hivyo tafadhali. Msikilizaji, alafu kisha kwenye awamu ya tatu tunakuja kuendeleza hapo hivyo. Shukrani.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.